Yesu asifiwe. Ya kwa neema ya Mungu na kwa nafasi ambayo nimeipata siku ya leo, nami nikiwa na ujumbe ninaenda kuzungumzia kuhusu habari ya dhambi ya zinaa ama tendo la zinaa. Takuonesha jinsi gani ambavyo njia unaweza ukazitumia na ikawa ni tendo ambalo halikusumbui katika maisha yako. Bila shaka ninaamini ya kwamba watu wengi, vijana wengi, wababa wengi, wanandoa wengi ni jambo ambalo linawasumbua, na kwa kadiri ambavyo dunia inavyozidi kuendelea na kuendelea kuwa na teknolojia mbalimbali na hata utandawazi kuzagaa mitaani na vitu kadha wa kadha vimepelekea watu wengi kuharibika, na hasa hususan mabinti na vijana, lakini pia hata ndoa za watu hazikaliki. Sasa moja jambo ambalo nataka nikwambie tu ya kwamba kwanza ifahamike ya kwamba zinaa si kitu ambacho usipokifanya utakufa. Yaani haifananishwi na chakula ambacho kwamba mwanadamu asipokula atakufa. Ifahamike tu kwamba ni tendo ambalo tumevurugwa, wamevurugwa watu wanafanya kitu hicho, wamevurugwa akili. Yaani wameondolewa ule ubinadamu na ule utu ndani yao na kutokujua ya kwamba mwanadamu atakiwa aishije. Sasa ndicho kimewapelekea kwamba waweze kuharibika, lakini si kana kwamba kile ni chakula, si kana kwamba ile pengine mtu kwamba asipoifanya anaweza akaathirika ama anaweza akapata madhara katika maisha yake. Binafsi unaoniona mbele yako mazingira haya ambaye ninakujia na mada hii, toka ninazaliwa, nimezaliwa katika familia ambayo ilikuwa haijamwamini Kristo, lakini baada ya kwenda, lakini malezi ya wazazi yalichangia pia kunilinda, lakini mpaka nimefika umri unaoniona mbele yako hapa, sijawahi kufanya tendo la zinaa. Akili yangu, akili za mwanadamu aliyetoka kwa mwanadamu ana akili, mimi ninazo na akili timamu, sijapungukiwa na jambo lolote lile ambalo pengine ndilo wanadamu sema kwamba mtu asipozini, akizaliwa asipozini akafikisha umri fulani akapata shida. Nina akili timamu unavyoniona mbele yako mahali hapa, najitambua, najielewa, najua nini nifanye, lakini pia akili yoyote ambayo mwanadamu anayo ninayo pia. Kwa hiyo niseme ya kwamba ifahamike kwamba usipozini si kana kwamba utakufa, si kana kwamba kile ni chakula kwamba usipokula utakufa. Lakini hii imekuja kuwa propaganda ambayo wanadamu wengi wameingiziwa na kuonesha kwamba ni kama ni kitu ambacho ni cha lazima mtu akifanye, kwamba pengine asipokifanya anaweza kupata madhara fulani, pengine asipokifanya anaweza kawa na tija fulani. Yaani ni kama kitu ambacho kimepromotiwa na watu ambao tuseme kwa asilimia kubwa ni kama ndo wazungu wamekipromoti na kukifanya, yani na kukifanya kwa kitu kama ambacho kina thamani kubwa sana, kina thamani kubwa, kina heshima kubwa, lakini kitu ambacho ni kitu ambacho ni kibaya sana, ni kitu ambacho hakina thamani yoyote ile, ni ujinga na utahiri ambao unafanyika tu mahali pale. Yaani ni mtu kutokwa na akili na kuvurugwa na vitu ambavyo havina tija yoyote ile. Sasa niseme ya kwamba moja kitu ambacho ama moja ya vitu ambavyo vimenifanya mimi kuweza kuiona zinaa kama ni kwamba ni kitu ambacho sioni thale yake, sioni raha yake, na sioni mwanadamu yote ambaye atakuwa akikichochea na kuweza kukipamba ya kwamba pengine cha thamani sana. Mimi sioni ile fali ambacho anakipromotia. Lakini sababu kubwa na msingi mkubwa wa kuweza pia na wewe ukafika kwenye level na hatua hiyo ya kuona kwamba kama dhambi ya zinaa sio kitu ambacho usipokifanya utaathirika, ama yani ukakifanya kwamba kisiwe ni kitu ambacho ni cha muhimu juu ya maisha yako, kisiwe ni kitu ambacho ni cha muhimu, kwa sababu duniani mwanadamu ameletwa kutenda mapenzi ya Mungu tu, si vinginevyo. Kwa hiyo moja kitu ambacho kimenisaidia kwanza ni ibada. Na ninavyozungumzia ibada hapa, naomba usikilize kwa makini watu ambao watasikiliza. Ninavyozungumzia ibada hapa, nitazungumzia ibada ya kweli kabisa, ibada, acha ibada ambazo watu waenda kuabudu kila siku na wanabeba Biblia lakini bado wana tabia zile zile mbaya. Nazungumzia ibada ya kweli. Lakini katika ibada hiyo ina vipengele ambavyo vimebeba, ina vipengele ambavyo vimebeba. Vipengele cha kwanza ni mtu kuwa anaomba kila siku, lakini pia kipengele cha pili ni mtu kuwa anapatikana kanisani kila siku, na kipengele cha tatu kuwa ni mtu ambaye unafunga, na kipengele cha nne kukaa sana muda mwingi kanisani kwa muda na kwa maisha yako yote ambayo utaishi duniani. Sasa vipengele hivyo vimejikita kwenye upande wa ibada, lakini pia kipo kipengele kingine ambacho hii ni itakuwa ni part 1. Kipo kipengele kingine cha kujitenga na jinsia ya kike katika maisha, yani kujitenga jinsia ya kike, ndipo utaweza kuepuka zinaa, dhambi ya zinaa, endapo utataka uweze kuiacha na kuenda kwamba sio kitu ambacho ni kama kilivyochukuliwa na watu kwamba ni cha thamani sana kihivyo, kwamba mwanadamu yoyote aliko chini ya jua anaweza akifanya, Aweze akaja kufanya dhambi hiyo. Sasa kanisani kiujumla tu ni kwamba Yesu alikuleta wokovu, alileta tamaduni mpya. Mazingira yote namna zote ambazo mwanzoni zilishindikana kuondoka, lakini kwa msaada wa ibada na wokovu wa Kristo hivyo vitu vinawezekana. Sasa ibada, ukiwa ni mtu uko unafanya ibada kabisa na ukiwa ni mtu uko unaomba muda usiopungua lisali moja kila siku iendao kwa Mungu, na ukiwa ni mtu ambaye unakaa kanisani kwa muda mwingi, ukiwa ni mtu wa kufunga, ukiwa ni mtu ambaye unajiepusha na jinsia hii ya kike, na kuhakikishia ya kwamba hata kama dhambi ya zinaa ilikuwa juu sana, ilikuwa juu sana, itakuondoka. Kwa sababu nikwambie tu ya kwamba mwanadamu yeyote ambaye amefanya tendo la zinaa ni kwamba mazingira ndio yalimharibu. Mimi nimekwambia kwamba mpaka nafika umri kuzini, si kana kwamba kwa mwanzo nilikuwa naabudu, hapana. Lakini mazingira ambayo wazazi wangu walinilea nayo, yaani mazingira ambayo wazazi walinilea wakanilea katika yale malezi na makuzi yale yalinifanya hata dhambi ya zinaa siweze kutenda. Sasa ninachozungumzia ni kwamba kanisani, kwa nini nasema kwamba kuwa ni mtu ambaye utapatikana kanisani kila siku na kuomba kila siku? Maombi kiujumla yanakuwa na nguvu ya ziada ambayo itakufanya ufahamu wako na akili yako vibadilike katika mtazamo wa kutazama vitu na mambo. Ukiwa ni mtu wa kuomba sana, ukiwa ni mtu wa kufunga, kwa sababu kufunga ndio kunaweza kukafisha baadhi ya viungo hata ambavyo vinakuwa na shauku katika kufanya tendo, kutenda, vinakuwa na shauku katika kutekeleza jambo ambalo ni baya. Maombi ya kufunga sana mara nyingi huwa lazima yanaweza kafisha vifungo na yanaweza kavifisha vifungo. Lakini pia kwa mtu wa kuomba sana, kufanya ibada sana na kujiepusha. Ifahamike ya kwamba mwanadamu yeyote yule huwa anaharibiwa na mazingira. Ukiwa ni mtu kuwa unakaa muda mwingi na jinsia ya kike muda mwingi, na hasa kama ufahamu wako hujatengenezeka vizuri, automatic ni kwamba utakuja tu ingia kwenye vishawishi kutaka kwenda kuzini. Sasa hiyo ni part 1, part 2 nitakuletea tena ya kwamba mazingira hayo ukizingatia vipengele cha kuwa kanisani kila siku unapatikana, ukawa ni muombaji saa zisizopungua saa moja, ukawa unafunga kila siku, ukajiepusha na hii jinsia, automatic hiyo dhambi utaiacha na utaiona kama ni ya thamani. Unapotuona mbele yako sisi hapo kama tumefika umri huu, si kana kwamba tumezaliwa hivi. Tulikuwa na tamaa nyingi sana, lakini baada ya kukutana na mtu ambaye Mbarikiwa Mwakipesile alituhubiria habari ya wokovu wenyewe kabisa, tukaamua kujiingiza kwenye mfumo wa ibada na wokovu na kuomba na kufunga sana, lakini pia na kujiepusha. Hiyo imetufanya kwamba hiyo dhambi iweze kuondoka. Yaani tulipopatikana tu yale mazingira kwa tunapatikana muda kila siku kanisani, tunaanza kufundisha, tunafundisha tu habari ya utu na kuondolewa ile namna ya kutazama mambo kwa namna ambayo ndio wanadamu na ulimwengu utazama. Ukweli ile dhambi imeweza kuondoka. Kwa hiyo vipengele hivyo ukivizingatia, ukawa unaomba kila siku, na katika maombi yako omba Mungu akusaidia, akutie nguvu, akuwezeshe umjue yeye, usiombe vitu vingine. Lakini pia kwenye kufunga, funga ukiwa unahitaji msaada wa Mungu zaidi. Patikana kanisani ukiwa unahitaji na Mungu tu. Alafu baada ya hapo jitenge na jinsia yake kwa muda mwingi na kwenye maisha yako yote. Uwe ni mtu wa kufunga, kuomba sana, kufanya ibada sana. Ukiwa ni mtu wa kwenda kanisani kila siku, mahali ambapo kanisa linahubiri utu na haki, napata nafasi mwanadamu ni nani, alikuwaje, automatic dhambi ya zinaa haitakuwa thamani juu ya maisha yako. Utakiona kitu cha kawaida na hutaweza kuifanya katika maisha yako. Mimi hapa sioni kama ni kitu chenye raha kabisa. Kwa hiyo njia ni hizo. Tusomee kitabu cha Misali, Misali sura ya soma kitabu cha Misali hapa. Kitabu cha Misali hapa nikusomee haraka haraka uweze kuelewa walau kwa uchache zaidi. Kwanza nianze kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25 inasema, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25 inasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuoneana haya. Ifahamike ya kwamba Mungu wakati anaumba mwanadamu, mwanadamu alimuumba akiwa kamili, na ndio maana Adamu na Eva wakati bado hawajafanya kosa, hawakuwa na nguo hizi ambazo tunazivaa leo hii, hawakuwa na mavazi ambayo tunavaa leo hii, lakini baada ya kutenda dhambi ndipo ambapo walikuja kujitambua ya kwamba wako uchi, wakajua kwamba kumbe hapa tuna nguo. Na baada ya hapo ndipo wakaanza kuwa wanapandana na kuziana kama jinsi ambavyo sasa hivi ni dhambi ambayo sasa hivi, yani sasa hivi inashika nafasi ya kwanza. Ni dhambi ambayo sasa hivi inapromotiwa sana, inafanyika sana. Lakini hao watu walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, lakini hakuna mtu aliyeonea haya, hakuna mtu aliyemtamani mwenzie. Wote walikuwa tu na mtazamo ya kwamba Mungu ulituleta kama kuko duniani kwa makusudi gani? Tuitunze bustani ya Eden na kisha tutende mapenzi yako tu daima, ndio itakuwa maisha yetu. Lakini baada ya dhambi ndipo walianza kuona uchi, lakini pia akaanza kuona aibu na akajua kwamba kumpandia mwanamke kuingia mazingira yake. Na ndio maana wakati Hawa anazaliwa Adamu, Hawa alitoka kwenye ubavu wa Adamu. Pale haisemekani ya kwamba alizini ndipo akatokea, hapana, alitoka kwenye ubavu. Kwa hiyo automatic ni kwamba Kitu hiki kilikuwa kifanyikaje, lakini baada ya dhambi ya uovu kufanyika ndio kikaanza kufanyika. Ila unapo sasa, kwa hapo tulipofika, kama mtu ukioka na mwanamke wako mmoja, si kana kwamba ni dhambi. Lakini mimi ninachotaka kuondoa ni kwamba ile mtazamo wa mtu kuamini ya kwamba dhambi hii asipoifanya, yani kwamba iweze kaondoka. Nimekupa misingi hiyo. Ukiwa ni mtu ukuwa unaomba kila siku, ukiwa ni mtu wa kufanya ibada sana, ukiwa ni mtu wa maombi mengi sana, automatic dhambi hiyo haitaweza kuja kuwa ya umuhimu na haitakuja kuwa lazima katika maisha yako. Nikusomea kitabu cha Mithali 6:32. Mithali sura 6 mstari wa 32. Mithali sura 6 mstari wa 32. Biblia inasema, Mithali 6:32 inasema, Mithali 6:32 inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Mithali 6:32, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, hana akili kabisa, afanye jambo hili atajiangamiza yeye na nafsi yake. Mtu wa Mungu ifahamike, moja dhambi ambayo Mungu alihukumu dunia katika Sodoma na Gomora ni dhambi ya zinaa. Sasa uwezekano kuiondokana nao, ikiwa wewe ushashindwa, pengine uliwahi kujaribu kutaka kufuta kwamba hapana, mimi hata wewe mwenyewe unaichukia, kwa sababu ile dhambi kwanza inakuaibisha, na wote ambao wanafanya kwamba wanakuwa wanafurahia kipande kwa watu anayefanya naye pia na hata naye anaumia, wewe pia unaumia. Ndio maana kipande kubwa wengi mnaumia wote mnafanya hivyo. Mtakuta mna uvimbe tumboni humo, wakati mwingine mna vidonda kwenye sehemu za siri hizo hizo. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu ambacho kwa Mungu kilikuwa ni chukizo sana. Lakini ukioa mwanamke wako, endapo wewe utakuwa unaoa mwanamke, kwa sababu ukioa mwanamke hiyo sio dhambi, sio dhambi kufanya naye tendo hilo. Japo sasa kwa watu ambao walienda mbali na mtazamo wa Mungu, hakikuwa ni kitu ambacho kilikuwa na maana juu ya maisha yao. Nazungumzia wale ambao bado kwa mchana, maana kama ile part 1 part 2 inakuja. Sasa uwezekano kuacha dhambi ya zinaa kwa vijana na washaona mabinti, uwezekano upo. Uwe ni mtu wa ibada sana, uwe ni mtu wa kuomba sana, uwe ni mtu wa kufunga sana, kujiepusha na makundi yote, na katika hayo yote ukakae mazingira matatu tu. Uwe ni mtu wa kukaa kanisani, kama ni mwanafunzi unasoma shule, kama ni mtu ambaye usome unakuwa kazini na nyumbani. Mazingira matatu: kazini, nyumbani na kanisani tu. Ukiishi mazingira yako kujiepusha na makundi yote yenye magrupu mabaya, automatic dhambi ya zinaa hautakuja kama unajua maisha yako. Kitakuwa ndo kikomo cha kuweza kuwa ni mtu ambaye utakuwa unasumbuliwa na tamaa hiyo, lakini nje na hapo utatamani uiache, lakini utashindikana. Kwa hiyo mambo hayo ukiyazingatia, maombi sana, kufanya ibada sana, kuwa ni mtu wa kufunga sana, kuwa ni mtu ambaye unapatikana kanisani sana, na kujiepusha na makundi yote ambayo kama zina matatu: kanisani, kazini na nyumbani tu. Hiyo dhambi ya zinaa utakiondoka, lakini nje na hapo hautaweza kuja kuondoka. Kwa hiyo yangu ni hayo, ifahamike kwamba dhambi hii si kana kwamba usipofanya ni kama kwamba ni chakula. Hapana. Amen.